Wanajiita masufi lakini sio masufi kweli. Masufi ni wale masufi kweli kama Sayyid Abdul Qadir al-Jilani kwenye akida yake, na sisi ndio wafuasi wa akida hiyo ya Sheikh Abdul Qadir al-Jilani, na hatuna shikeli katika hilo. Ila hawa ambao wengine wanajiita tunaitwa sufia turusumi, hawa hawaingii kwenye Ahlus Sunna wal Jamaa, kama ambavyo mawahabi sio Ahlus Sunna wal Jamaa kwa sababu akida zao ni mbovu. Akida za tauhidi zinapeleka katika tajisimi, ta'thili, tashbihi ya sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa mawahabi sio Ahlus Sunna wal Jamaa, wanatolewa kwa sababu ya akida yao mbovu. Wao wanamfanya Mungu anashuka, sifatu nuzuli lillahi haqiqa, anashuka kabisa, anashuka, na kinachoshuka ni kiumbe, na Mwenyezi Mungu sio kiumbe. Yanzilu, tizama aqida za watu wema. Alimamu Nawawi alisema yanzilu sifatu nuzuli, yanzilu ayi amru, ni amri ya Mwenyezi Mungu ndiyo inayowashukia waja wamwombe Mwenyezi Mungu anachokitaka, si yeye. Tunafahamiana hapo eh? Kwa hiyo mawahabi ijmali wafuasi sasa ndio wahabia, ni jina la nisba kwenye ufuasi wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Haya majina huwezi kuyakwepa. Kwa hiyo ukijikataa si muhabi, kwa maana usisome vitabu vyao. Lakini maadamu ulikubali kusoma vitabu vyao, wewe unakuwa ni muhabi, taka usitake, uitwe au usiitwe, ukubali au usikubali. Kama ambavyo sisi kuwa ni masufi, maadamu tumeusoma usufi, kuna wale masufi kweli, sufiyatul haqaiq, na masufi njaa, wako wengi tu, wako wengi. Na mbaya zaidi kwenye hayo matendo wanajinasibisha na tasawufu, alafu wako nje na usufi wenyewe. Usufi ni tabia njema, usufi ni tabia njema. Kwa hiyo ukiwakuta watu wanafanya mambo nje na hiyo tabia njema kwenye ilmu tasawufi, hawa wanaitwa sufiyatur rasaim, ni masufi majina. Chukua elimu hii ndugu yangu, itakusaidia.